Okay. Nimekusikia muda mrefu sana Sipi.
Ndio.
Kinachonishangaza kwenye akaunti yako kuna nyimbo mbili tu. And hujazitoa muda mrefu I think.
Ni kweli.
Na nimekusikia kwa muda mrefu.
Ndio.
Kitu gani kilitokea?
Mimi kipindi kile nilikuwa pale Wana Man Gang. Yes, ila kuna mambo yalitokea kutokana na harakati na nini. Kwa hiyo mimi ikabidi nitoke pale. Kipindi hicho nishafanya ngoma na ile. Mimi nilikuwa bado sijatengenezewa chochote kiukweli katika muziki wangu ambapo nilikuwa naanza.
Ulivyokuwa pale Wana Man Gang, walikusaini kabisa yani?
Yes, hapana kunisign.
Ehe.
Nilikutana tu na Chino nini tukaongea, akawa namcholea sometimes ngoma zake, yes, namwandikia kipindi kile mwanzoni ndo anaanza kutoka.
Unamwandikia nyimbo.
Umeona, lakini mimi nikawa naona kama vitu vyangu haviendi, havizingatii vitu vyangu.
Hawakuzingatia yani.
Kwa hiyo ikabidi mimi mwenyewe sasa niinuke. Yaani hapo unaponiona ndo nimewahi kufanya vitu vyangu. Kama ningechelewa sijui sasa hivi sasa ingekuwaje, kwa sababu ningekuwa najaribu kumpeleka mtu afu mimi mwenyewe vitu vyangu ya kwa nilivyoona vile nimepata ngoma vile, sikutaka tena vitu vingine.
Haviendi. Umeandika hiti ngapi za Chino?
Kwa nyingi mpaka zingine sizijui, nyingi.
We.
Zingine hajatoa, yani zipo nyingi sana. Mwenyewe nilikuwa na ngoma zangu na zote ni hit.
Na zote ni hit. Hebu unaweza ukatuambia labda hit ambazo zimefanya vizuri, ambazo zimemfungulia mipaka Chino pale, ambazo umeandika wewe.
Yes. Kwanza kuna ile mimi huwaga naandikaga verse yake, sio nyimbo nzima.
Okay.
Verse yake.
Vesi anayoimba Chino. Ina maana anaweza akawa amemshirikisha mtu lakini kwa upande wake utaandika wewe.
Yes. Nitaandika mimi.
Okay.
Kwa huwaga naandikaga za Chino kama Gibela, verse ya Chino niliandika mimi. Gibela pia ni hit. Kuna ile naenda kupanda ndege mimi mwenyewe ambayo nimeimba verse yake nimeandika mimi. Kuna nyimbo gani nyingine? Kuna nyimbo na Setifibi. Sijui inaitwaje, verse niliandika mimi. Pia kuna nyimbo fulani ya tangazo la Kiskondo. Yaani nyingi niliandika sana mimi, ila ndio hivyo.
Ndio hivyo akawa kuzingatia. Lakini maokoto alikuwa anakupa au ndio akuzingatii kabisa?
Nazingatia. Maokoto ndio hivyo hivyo, si unajua wasanii kwenye hela, swala la hela kidogo tuwasamee.
Ni wagumu sana eh?
Ila ndio hivyo hivyo.
Mabrother lakini wanatamba huko mtaani. Sasa hivi kamsaini Nuhu.
Ni kweli wanapambana.
Ana Dogo Sergeant pale na alimpa gari.
Ndio.
So inakuwaje kwenye maokoto anakuwa alikuwa kuzingatii?
Hiyo mimi naona kwa sababu ya kila kitu kinatokea, kwa sababu unajua kwenye hela ndo kunawekewa hela. Mimi naamini hivyo. Kwa hiyo walivyoona kwangu mimi labda kwa sababu sina fame, sina watu nini, kwa hiyo waliona labda anaweza kaichoma hela yake. Yes, ila sasa kwa Sergeant pale anasikika sasa hivi.
Hasa hauna fame kiaje na ulikuwa unaandika hit. Means kwamba angekusupport kuandika hit, kutengeneza moja kati ya hit ungefika mahala, si ndio?
Yes, ningekuwa na hit zangu na mimi natengeneza ngoma zangu, ananitengenezea platform zangu, nafanya muziki wangu, na imani ningefika mbali, lakini hakutokea chochote. Yeah, nilikuwa naandika ngoma kwa ajili yake yeye. Yes.
Lakini kwa nje sisi tunaona wana Man Gang wana maisha fulani hivi classic kidogo. Sasa inakuwaje niambia alikuwa kuzingatii kwenye upande wa pesa, kama hiti kakunyima au
Kiukweli ni mwenyewe tu jinsi mwenyewe anajua, kwa sababu huwezi ukampangia mtu kwenye swala la fedha, kwa sababu mimi kiukweli niliona nyimbo tu iliyonipa ilikuwa ni msaada mkubwa.
Ya anaenda kupanda ndege.
Kwa japokuwa hata masuala ya kunizingatia pia ilibidi yawepo, lakini hata kama hayakuwepo, ya mimi nimeona nimeshukuru, ndio maana nikaamua nianze tu na vitu vingine mimi mwenyewe, nipambane mwenyewe.
Kwa hiyo mliandika ulikuwa unafanya kazi bila mkataba wala maandishi yoyote, si ndio? Ulikuwa as a brother.
Yes, na mimi mwenyewe nilitaka hivyo kwa sababu sikutaka kuingia kwenye mkataba kwanza, kwa sababu nilitamani nione ile sehemu iko vipi. Yeah, na bahati nzuri kabla hata chochote kijatokea, sijasign, sijafanya nini, nilikuwa tayari nishatoka.
Na ulikaa kwa muda gani pale?
Miaka 3.
Du, miaka 3 unaandika tu hiti za Chino.
Nipo pale kabla hata yeye mwenyewe bado hajatoka.
Kabla hajatoka ndo anajipanga panga kinamna gani?
Kipindi kile ndo anaimba sina msosi, anaitoa.
Okay. Sawa. So inakuwaje Chino anakuja kuanza hao wengine wakati kuna familia pale? So ilikukata kwa namna gani labda kwenye maisha yako ya kimuziki?
Kiukweli ilinikata sana kwa sababu unajua mtu ukishajiona umefika sehemu fulani afu mtu akakushusha au ukashuka, yani maumivu yake yanakuwa makubwa sana, kwa sababu kupanda tena kupiga hatua kufika pale inakuwa ni ngumu, kwa sababu hujui hata pale ulifikaje. Ndio maana yes. Kwa hiyo inauma, lakini sisi sote fanya inabidi upambane, muziki unaupenda. Kwa hiyo ukisema upagawe tena ndio inakuwa kama hivyo, utaanza kulewa nini. Kwa hiyo inabidi tupambane hivyo hivyo. Zile namba tu, namba zitafika, mimi naamini kwa kuwa watu wananijua, wananisikia.
Ndio.
Kwa hiyo mimi naamini nitafikia tu kwa ajili ya kupambana.
Okay.
Yes.
Na ulivyotoka, mlitoka kwa PC brother, mimi naachia ngazi ama ndo ile purukushani kidogo?
Kiukweli mimi niseme mimi nilikuwa namkubali sana. Nilikuwa natamani hata siku naondoka nilitamani nimwage, lakini hata siku naondoka sikumwaga.
Kwa nini?
Niliondoka tu yani.
Yaani itokea tafkani fulani, tafkani niseme hivyo, itafarani, yes.
Tafarani fulani, yes. Ilitokea mambo yalikuwa mengi tu. Mwenyewe alikuwa na race na mambo yake nini. Mimi nikaona tu kwa sababu pale unajua tulikuwa wengi, vijana wengi sana tunapambania. Kwa hiyo mimi nikaona isiwe kesi. Ngoja niwaache, kama wengine wataendelea, ngoja tu nisepe zangu, yes.
Uamshe zako. Au wengine bado hapo?
Wengine wapo lakini nasikia nao wameshakimbia kimbia, washasepa sepa wengine.
Okay.
Yes.
Alishakupigia simu labda? Hajakupigia simu?
Toka nilivyoondoka. Yes. Sasa kama kweli mtu angekuwa namsaidia, tunapambana kama vile kwa mfano wewe tunapambana mimi na wewe wote. Alafu siku ukaondoka ghafla mimi sijui. Utashindwa kunipigia simu kujua hali yangu.
Okay, lazima
Lazima unipigie. Yes. Kama hajanipigia basi ndio hivyo yani majibu tu unayaona.
Sio kwamba ulikuwa unajeuri nani sipi.
Sio kwamba mimi nina jeuri sana, yani sio kwamba hivyo, hapana, ila tu mimi
Kwa nini wewe usimpigie? Kwa nini usimpigie brother nimetoka?
nilishawahi kumtumia message, nilishawahi kumpigia mimi kama baada ya mwezi hivi ulipita, lakini
Lakini hakukuzingatia.
hakuzingatia. Yani kabisa hata mwezi uliopita baada ya kutoka pale, yes.
Mwezi uliopita ulimpigia baada ya kutoka. Okay.
Nilimcheki, tunaona kunijibu hivyo tu, alinilia bure. Yeah.
Na sasa hivi unatamani labda kufanya kazi na mastaa wengine, labda akikwambia mdogo wangu sogea, au kuingia kwenye lebo yoyote, unatamani?
Kiukweli kwenye lebo wasanii sasa hivi tunaogopa sana lebo, kwa sababu lebo unajua lebo unajua ni biashara, yani lebo sijui nisemeje.
Kwa nini? Au tamani kuingia kwenye lebo?
Mimi sitamani kiukweli kuingia kwenye lebo kwa sababu unajua lebo ikaja siku ikazingua kwa mfano, au unajua msanii ukizingua kwenye lebo, msanii ndio unakuwa yani utaandamwa sana kuliko lebo ikizingua kwako wewe, kwa sababu ile ni kampuni inakuwa na bosi, unajua meneja. Kwa hiyo siku akisema kwamba bwana sisi kidogo mambo hayajaenda sawa, tunaweza tusitoe ngoma mwaka huu, kwa hiyo itakuwa asili kidogo. Lakini wale ndio mameneja, itabidi uwasikilize, ushasaini mkataba.
Okay.
Lakini wewe unaweza akakwambia bwana kesho show, wewe unaweza ukakataa, lazima uende. Kwa hiyo unaonekana wale wana nguvu sana. Kwa hiyo yani sasa hivyo inakuwa bora mtu ujipate uwe katika nafasi fulani, hata mtu anapokuja anaikuta misingi yako.
Okay. Na lebo yote ishawahi kukutafuta labda?
Mimi hapana, haijawahi kunicheki lebo yoyote. Ila
Management kubwa, msanii yote mkubwa ambaye aisha kukutafuta anatamani labda uwe chini yake.
hapana, hapana, alinichekigi tu huyo Chino, lakini naye pia ndo hivyo.
Okay.
Yeah.
Umefanya ngoma pia na Rich, si ndio?
Rich Mavoko, yeah.
Na yeye alikucheki au wewe ndio ulimcheki brother tufanye kitu?
Yule nilikutana naye kwa Chino kipindi kile wanafanya Mwakitale, kwa sababu yule Mwakitale wanafanya mimi nipo. Kipindi hicho nipo pale pale kwa Chino pale. Yes, mimi sinaandikaga verse yangu kwa kwenye ngoma ile nilikuwa naandika mimi, kwa ndo nilikutana pale naye Rich Mavoko. Ilitokea tu kukubaliana na brother, akanikubali, nikamkubali, kwa ndo hivyo. Siku anaenda kuzindua nyimbo yake nini nyumba yake kule Tegeta, ndo nilienda kuongea naye kule. Tulienda kule, Klaus pia alikuwepo kule. Kulikuwa kidogo kuna party fulani, kwa nikazungumza naye nini. Sasa alinielewa. Sababu mimi nilikuwa pale nilipoanza kuona tu mabadiliko pale wana Man Gang, nikawa natafuta sasa plan B mapema, ili mradi isije ikawa mbaya zaidi.
Pale wana, yes.
Kwa ndo brother akaniongea naye akaniambia fresh, tunaweza kufanya ngoma, tafuta idea tukali.
Kwa hiyo mabadiliko pale yalianza kuna dalili kwamba wanaanza kukukataa fulani hivi au?
Ya pale kiukweli, ukweli sikujua zaidi.
Lakini mimi kipindi hicho nakaa pale, tulikuwa kwa sababu tulikuwa tumehamia kule wapi? Kule Goba. Tulitoka Sinza tulienda Goba kule. Tumekaa kaa kule Goba, sometime unajua anko mwenyewe Chino unaweza kukuta amesafiri. Umeona amesafiri miezi mitatu minne, yupo zake show huko za mikoani wapi sijui. Unajikuta nyinyi mpo peke yenu na uwezo kumpigia umwambie mtumie hela kula ufanye nini.
Kwa hiyo alikuwa anaacha hata bila mazingira.
Mnajikuta mnabaki pale mnaendelea na mazingira mengine kwa sababu sisi wenyewe watu wazima, naona ni watu wazima tunaweza hakuna mtoto mdogo pale. Kwa katika si harakati zetu za kujipambania hapa na pale nini, tulikuwa tunaishi pale wasanii tulikuwa kama watatu. Mimi, Password na kuna jamaa dogo anaitwa Yuka, naye sasa hivi anaimba imba, naye anaendelea na mambo yake, mambo yanaenda vizuri. Na tulikuwa tunakaa na sister wake. Sister wake na wazee wake sometimes wanakuepogi, tulipokuwa kule Goba. Kwa akisafiri hivyo sisi tunabaki wenyewe nini? Aso aso za mtaani zile nini. Umeona? Katika kupambana. Lakini ndio hivyo.
Okay. Okay. Unatamani kufanya kazi na msanii gani labda? Ukiambiwa favorite, yani artist ambaye unamkubali. Always unatamani yani huyu siku moja nikifanya naye nitakuwa nimeua. Sio kwa ukubwa, kwa kumkubali tu yani role model naweza nikasema kibongo bongo.
Alikiba.
Alikiba. Okay.
Nikipata collab na Alikiba bwana nitafurahi sana kwa sababu kuna kipindi nilipokuwa naanza kuimba nilikuwa na mkopi kabisa. Nilikuwa napenda kuimba kama Alikiba. Yes, kwa sasa hivi kwa nikipata collab na Alikiba,
Ushawahi kumtafuta labda kufanya mchakato wote?
hapana, kikweli kumtafuta sijawahi. Ila naendaga pale ofisini kwake, sometimes namkutaga sana. Kwa naingia kwa sababu napiga nishie kufanya interview pale. Nilisha kumkuta kama mara mbili mara tatu.
Okay.
Kwa natamanigi, lakini ndo ukaribu, unajua sina ukaribu naye kwa sababu
Level bado.
generation iliyopo naye alipo da tofauti.
Yes.
Yes.
Okay, mziki ushawahi kukulipa?
Mimi muziki
For any means, yani kwa kushirikishwa au kwako mwenyewe show.
kweli muziki mimi unanilipa kwenye kuandika nyimbo.
Unaandikia sana watu.
Hapo mimi ndo nawaga napata hela.
Ushaandikia wasanii wangapi labda?
Wengi.
Unaweza ukatuambia.
Wengi. Nishamwandikia Chino, nishamwandikia kuna EP fulani vya Gigy Money. Kitambo hiyo lakini. Nishaye kumwandikia kuna msanii fulani hivi kwa hakika anaitwa Red Love, huo ni fashion show. Ana design sijui nguo nini, lakini pia ni msanii, nishaye kumwandikia. Nishaye kumwandikia Dayna Nyange.
Dayna Nyange.
Yes, kuna siku nishaye kukutana nao apartment kule Makumbusho Treasure, alikuwa Troni na Romy Jones. Walikuja naye, kwa hiyo nishaye kuandikiaga.
Sogea mic kidogo au ivute hivi.
Yes. Nishaye kufanyaga, kwa hiyo zipo nyingi nilizofanya. Zipo nyingi sana.
Okay.
Yes.
La, wasanii wengi wanaoandika always wanakuwaga wakali sana katika kuimba.
Ndiyo.
Lakini kuna mwingine anasema kwamba unaweza ukawa unaandika na una nyota ya kutoboa, ni kweli?
Ndiyo. Ni kweli, hiyo ipo.
Unaweza ukawa ukimwandikia mwenzako akaenda.
Ndio.
Ni kweli?
Yeah, hiyo ipo hiyo.
Kwa nini?
Yeah. Kwanza niseme muziki ujue ni biashara. Yeah, muziki ni biashara. Kwa hiyo unapokuwa biashara, wewe mwenyewe ufanye kama biashara. Unajua sisi wasanii wadogo hatujajua jinsi ya kuuza muziki wetu, ndio tunapopata taabu.
Ndio.
Unaweza ukawa na ngoma kali ndani lakini hujui ipeleke wapi. Hujui ufanye nini. Alafu unakuta msanii mkubwa ambaye kaisikia hiyo nyimbo. Wewe unajua anaisikia kwa ukubwa namna yake na wewe unaisikia ukubwa namna yako. Unakuta anaipenda, bwana dogo vipi nipe hiyo ngoma. Ukiangalia sasa ngoma nimeifanya, wewe hujui uipeleke wapi, hujui chochote. Unajua. Lakini yeye anajua yeye anapiga wapi show, anajua anafanya nini. Kwa unajikuta hata kuna hela akikupa unaona ni sawa tu. Lakini ukweli unakuwa ni hela nyingi sana, unajua kwenye muziki kuna hela nyingi sana. Lakini ndio hivyo wasanii, kutokana na wasanii wadogo hatujui muziki tupeleke wapi, ndio maana wakubwa wanajua jinsi ya kutubana. Yes. Kwa hiyo ukienda kumwandikia msanii unaweza kukuta akakupa hata 30, 40, wewe ukachukulia fresh. Lakini yeye muziki akienda kuuza hela atakayokuja kuipata, yani mpaka unaweza ukashangaa, hata ile hela yako haingii hata robo.
Unapata mamilioni.
Kwa unajikuta ndio hivyo, kwa sababu hatujui masoko ya kuuzia nini.
Una